Wanawachuoni wanasema sabru iko katika aina tatu. As-sabru ala ta'ati Allah, kufanya subira katika taa ya Allah. Asione mtu kwamba amewahi msikitini, ameswali jamaa alfajiri na dhuhuri, akafanya uvivu wala asiri. La, fanya subira kwenye taa kwa kudumu katika taa ya Allah. Watu wanatoa zakawati, asihesabu mtu pesa zake akaona hizi ni nyingi, nitatoa mwakani, ngoja hii niagize mzigo hata kama muda umefika. Fanya subira katika taa ya Allah, isubirishe nafsi yako kwamba yule ambaye namfanyia ndio yule aliyenipa. Iambie nafsi yako na mali yako, kaa nayo hivi, uzungumze kama una pesa zako kwamba yule ambaye namfanyia ndio alionipa nikazipata hizi. Kwa hiyo katika taati Allah wasabru ala maasiyati Allah, na kufanya subira kwenye maasiya, kumwasi Allah. Isubirishe nafsi yako, isione kwamba niangalie mara moja tu, nifanye leo tu, siku zote nimejizuia. Fanya subira na nafsi yako, isubirishe nafsi yako katika maasi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na watu wamepewa mtihani wa maasi, vya kuangalia na vya kufanya katika mambo mbalimbali. Hata watu wenye mazingira ya dini pia wana mitihani hiyo, watu wengi katika taa pia katika maasi. Sehemu ya maasi ni ngumu, yaweza mtu anafunga, anahiji, anafanya kadha, lakini kwenye riba huwezi kumtoa kwa sababu haisubirishi nafsi yake kwenye maasi. Wasabru ala aqdari llah, na kufanya subira kwenye qadari za Allah subhanahu wa ta'ala. Kuja ujue kwamba ma asabaka lam yakun liyukhtiaka, lililokupata halikuwa likukose, wama akhtaaka lam yakun liyusibak, na lililokukosa halikuwa likupate. Kwa sababu rufi'at al-aqlam, kalamu zimeshanyanyuliwa, zimeshaandika, wajuffati suhuf au jaffati suhuf, na karatasi imeshakauka, jaffat, kimeandika kwamba hili litakuwa kadha na hili litakuwa kadha. Kwa hiyo mtu afanye subira katika aqdari llah almu'lima, kwa lile ambayo kadari za Allah zenye kuumiza. Kuna kuuguliwa, kuna kufiliwa na watu wa karibu, bali kuuguliwa wewe mwenyewe, kupata mitihani katika mali, ikaungua hili, ikapotea hii, ikafanya kadha hili. Asikate tamaa mtu akaacha dini na akaanza kutangatanga na kwenda kwa waganga na kwenda kuwa na dhana mbaya kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mbona ulipopata pale haukuonekana kwamba wewe mtu wa ibada sana kwa sababu umepata, mpaka leo unamdhania vibaya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu imepinduka gari ile, au limefilisika duka lile, au umemkosa mtu huyu wa karibu, mwanao na wengine.